Balambala, kaunti ya Garissa inalilia haki baada ya kile wanadai ni kutoweka kwa jamaa wao jina Osman Yusuf Gure mnamo Jumanne usiku. Na ikihutubia wanahabari nje ya ofisi za kituo cha polisi cha Garissa, familia hiyo ilidai kuwa Osman alitekwa nyara na maafisa wanne wanaoaminika kuwa wa polisi, na jamaa hiyo inadai kwamba kilikuwa ni kinaya kwa polisi kumtia mbaroni mmoja wa washirika wao wakubwa katika kupambana na ugaidi eneo hilo. Kamanda wa polisi Garissa John Samburumo amethibitisha kwamba wamepokea ripoti ya kutoweka kwa mkazi wa Nunu na wanafanya uchunguzi wa kisa hicho.
Hiyo jamaa alichukuliwa kwake usiku saa 8 na police officers, uniform police officers. Walipita barrier ya Monica. Kama alikuwa wangekuwa watu wengine hawakuweza kupita hiyo barrier. Walipita hiyo barrier wakiwa na uniform na wakibeba hiyo jamaa. Mpaka wa sahihi 48 hours imepita, mpaka wa sahihi polisi wanashinda kueleza sisi Osman Yusuf ako wapi? Is he alive? Is he dead? Who abducted?
Osman might go in the same route, those his previous members were also gone. We are calling the government to produce Osman safe, because if he has a problem, he had an ongoing case which was active in court. If there was a problem, they should have taken him to court, but they don't hide him for the last, from Tuesday night to
Sisi polisi kama tutapata mtu kwamba amefanya makosa, tunamshika, tunamweka kwa police station, ana record statement, na kama tunaona kwamba anatosha kupelekwa kotini, anapelekwa kotini. That is the law. So sisi tunafuata sheria kulingana na vile tumeshika mtu.
Haya, tuvuke pwani sasa ambapo